Tumekutana hapa kutoa taarifa muhimu hasa kwa vijana wetu waliomaliza kidato cha sita. Kama mnavyofahamu, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ilianzisha utaratibu wa kutoa ufadhili kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana katika masomo ya science, ili mradi tu wakimaliza form 6 waendelee kusoma masomo kama hayo katika vyuo vikuu. Wizara iliamua kuita ufadhili huo Samia Scholarship. Ninayo furaha kutangaza kwamba kwa mwaka huu bajeti imeturuhusu kutoa ufadhili kwa wanafunzi 1,051. Tulivyoanza, uwezo wetu kwa mkupuo mmoja ulikuwa ni kufadhili wanafunzi 640, 650. Kwa sasa hivi bajeti imeturuhusu idadi ya wanafunzi watakaopata Samia Scholarship wanafika wanafunzi 1,051. Na hawa ni wanafunzi ambao katika matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani katika tahsusi, yani combination za science, wamefanya vizuri zaidi, yani the top 1,051. Mradi tu tujue kwamba tumetenga idadi maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum waliopata division 1 form 6 wameingizwa, hata kama kuna wengine wamewapita katika performance. Kwa mfano, mwanafunzi mwenye mahitaji maalum aliyepata CCC, maana yake amepata pointi 9, ataingia katika Samia Scholarship, ingawaje kuna mwingine ambaye hana mahitaji maalum anaweza kawa amepata CCB akaachwa. Kwa hiyo kuna wale 1,000 ambao wamefanya vizuri wamepangwa, na 50, 51 wenye mahitaji maalum tumewaweka katika kategoria yake, lakini jumla yake watakuwa wanafunzi 1,051. Masharti yake, kwanza majina haya yote sasa yako kwenye tovuti ya wizara. Kwa kila mwanafunzi aliyefanya masomo ya sayansi high school na matokeo yalitoka tarehe 7 mwezi wa 7, wanaweza kaingia katika tovuti ya wizara kujiona kama uko katika orodha ya wanafunzi wanaostahili kupata Samia Scholarship. Sio waliopata Samia Scholarship, wanaostahili kupata Samia Scholarship. Lakini ili uipate hiyo Samia Scholarship sasa uitumie, inabidi uende katika application uombe kusoma chuo kikuu hapa nchini, usome masomo ya sayansi, usome mambo ya tehama, usome hisabati au uhandisi au elimu tiba. Haya ndio maeneo ambayo ukienda kuyasoma chuo kikuu unaweza sasa ukapewa ufadhili wa Samia Scholarship. Ukitoka nje ya masomo hayo inabidi uende katika taratibu za kawaida za kupata mkopo. Kwa hiyo ndio sharti la pili. La kwanza ni hilo, umefaulu vizuri na jina limeorodheshwa pale, na pale hakuna kuomba kwamba naomba katibu mkuu au waziri ingiza mtoto wangu, kwa sababu matokeo yanafahamika na tunayafahamu. Hata watu waliopata pointi zinazolingana, sisi kwenye baraza la mitihani tunaingia tunaangalia aliyepata 98 amemzidi aliyepata 97. Kwa hiyo tunatumia vigezo hivyo kuhakikisha kwamba tunapata orodha ambayo inatakiwa. Na tovuti, mnaweza mkaingia kwenye tovuti ya bodi ya mikopo vile vile kupata orodha hii. Tovuti ya wizara itakuwa nayo na bodi ya mikopo itakuwa na orodha ya hao wanafunzi wanaotakiwa kwenda. Kwa tungependa sana kuhakikisha kwamba ili uweze kufika kule tufuate hayo maelekezo. Tufuate maelekezo na matangazo, kwa sababu of course kuna watu wanasema nisaidie mwanangu aingie kwenye Samia Scholarship. Hiyo hamna kusaidiwa. Kwenye mtihani matokeo ndio yanaongea. Hakuna unamjua nani, huna haja ya kumjua mtu yeyote. Wewe toka popote ulikotoka, unajiona tu umefanya vizuri, unaweza kaomba kupata masomo hayo.